Nimeona na mimi tangu Jumatano niwe na cha kusema kama mlezi wa roho zenu, kama mtu nitakayetoa hesabu kwa ajili ya utumishi wangu. Nikinyamaza katika mazingira magumu kama haya, nisiwaambie mimi sio mlinzi mwema. Mlinzi mwema ni yule anayeona hatari alafu anatoa taarifa. Tuombe. Bwana Yesu, nitie nguvu leo unapomalizia ujumbe huu. Neema yako iwe kwangu kwa jina lako takatifu. Amen. Watu wa Mungu, kitabu cha Isaya sura ya 24 19 21. Natamani nisome haya maandiko kwa sababu kuna maandiko mengine huko mbele tutasoma. Katika Isaya 24 19 20 inasema, inaizungumzia dunia kwamba dunia kuvunjika imevunjika sana, dunia kutikisika imetikisika sana. Kama mlevi dunia inalewalewa, inawayawaya, mzigo wa dhambi yake umeelemea. Lakini mwisho anasema ni lazima dunia itaanguka na haitainuka tena. Mwambie jirani yako, hii dunia itaanguka na haitainuka tena. Kama ungekuwa mashahidi wa Yehova ningekwambia wawaambie, maana wao wanaweka matumaini katika majengo ya sasa. Lakini katika kitabu hicho ni kitabu cha Isaya, katika kitabu maandiko hayo tulishasoma katika tunapoendelea na masomo yetu. Katika kitabu cha Yeremia sura ya 9 mstari wa 20 hadi 24. Kitabu hiki kinawauliza wanawake kuwaita mabinti zao na kuwafundisha kulia. Kulia kunakozungumzwa hapa ni prayers, ni maombi, na kunako wafanya watu sababisha na wengine machozi yetu, macho yetu yaloe machozi. Na Isaya na Yeremia anasema kwa sababu mauti imepandia madirishani, imepata kuwamaliza watoto wetu. Kuna mambo mengi tulisoma pale, lakini anasema mwishoni, mwenye hekima asijisifu kwa ajili ya hekima yake, pafike mahali anayejisifu ajisifu tu kwa kuwa anamjua Bwana. Yeremia anasema hayo kwa sababu aliona wenye hekima wameshindwa. Kama sasa mataifa makubwa, wabunifu wa sayansi na teknolojia ya juu, wenye hekima zao, lakini wameshindwa. Watajisifu nini Marekani sasa kwake? Wanayoona mwanaume anaweza kuolewa na mwanaume mwingine. Wana hekima gani? Wana ujuzi gani? Ujuzi unaoshindwa kuwafanya waelewe kitu kirahisi tu kama hiki. Lakini nataka kusema tuko katika nyakati mbaya sana kama kanisa, na lazima kanisa litahadharishwe. Leo napomaliza nitazungumza nafasi ya kanisa, lakini hebu nirudie tena yale ambayo nimefundisha. Kwanza, tunaposema nafasi ya kanisa katika janga la ushoga, tulifafanua ushoga ni nini. Ushoga kwa ujumla wake unajumuisha herufi tano. Wewe ambao kuwepo toka siku ya kwanza uandike, nataka ujue. Kuna wengine ndio wanajua kwa mara ya kwanza na kuna wengine walijua muda mrefu, lakini nawaongezea tu kitu. Kuna wengine walijua vibaya. Ushoga, tunapozungumza janga la ushoga sasa hivi tunajumuisha herufi tano. Herufi hizi tano, herufi ya kwanza inaitwa L, herufi ya pili inaitwa G, herufi ya tatu inaitwa B, herufi ya nne inaitwa T na ya mwisho inaitwa Q. Sasa hizo herufi nne, herufi tano tulizitafsiri hizo herufi tano, kila herufi inasimamia kundi mojawapo katika jamii hii ya ushoga. Herufi ya kwanza inaitwa L. L hii ni lesbian. Hebu tuseme lesbian. Lesbian ni kundi la aina ya ngono ya mwanamke kwa mwanamke kuishi kama mume na mke. Mwanamke kwa mwanamke wanaishi kama mume na mke, au wakati mwingine wanasema kusagana. Yaani mwanamke anamtendea mwanamke mwenzie matendo ambayo anatakiwa atendwe na mwanaume, yeye anajitahidi kuakti kama mwanaume ili kumfanya yule mwanamke atosheke kama vile amekutana na mwanaume. Hawa kundi hili linaitwa nini? Lesbian. Mwambie mwenzako halo. Mwambie ndio tumefika. Kwa hiyo maana yake kwa sasa hivi kuna watu wanaweza kuwa mwanamke na mwanamke lakini mtu na mume wake. Maana yake sasa hivi Hatushakii tu kuona mwanaume na mwanamke wako karibu. Tunatakiwa kushakia hata ukaribu wa wewe na mwanamke mwenzako, shosti wako huyo. Kwamba pana nini hapa? Tunaona kushikashika mabegani wala kushika kiunoni, pana nini? Pengine ni mke wako. Mnaona hali ilivyo mbaya? Mnaona hali ilivyo mbaya? Na yani vile inakuwa ni vile vile kama mume alivyokuwa na mwanamke. Hisia zao ziko hivyo hivyo. Kwa hiyo kanisa sasa linafika mahali litastaki namna ya kufanya majukumu yako. Litashindwa jinsi ya kutoa miongozo. Unatoaje miongozo? Na kujua mwongozo umevunjwa. Mimi hapa nitajiendea na dada Florence. Mimi naita dada Tuma, naenda na dada Florence. Kumbe Tuma na Florence ni Miss and Mrs. Na wanatakiwa watengwe kanisani. Sasa watenge. Sasa ni kipindi cha watu kujua mambo ya moyoni mwao kuliko ushushushu wa macho ya wanadamu. Lakini nini kinafanyika hapo? Maana yake kwanza wanazuia zuio la Mungu la kuzaliana ambalo ndio tamko la kwanza la Mungu katika kitabu cha Mwanzo 1:28. Kwa sababu mwanamke hatafanya ujanja vipi, huwezi kuzaa bila mwanaume. Hilo kundi linaitwa lesbian. Kundi la pili linaitwa G, linaanza G, ni gay. Gay ni mwanaume kuoa mwanaume mwenzie. Yaani mpaka sasa tumefika mahali na sheria zimeshapitishwa za kimataifa kwamba ni halali mwanaume aoe mwanaume mwenzie na wanaoana. Sasa matokeo yake ni nini? Moja, uadimu wa wanaume unakwenda kuongezeka duniani isivyo kawaida. Yale maneno ya Isaya 4:1. Isaya anasema itafika wakati wanawake 7 watataka kuwa na mwanaume mmoja, watasema tuitwe tu kwa jina lako, saluni tutaenda wenyewe, viatu vya kokoko tutanunua wenyewe, ubwabwa tutajinunulia wenyewe, tuitwe tu Mrs. fulani. Imeanza na mpaka sasa wanawake wengi hapo mmeenda saluni, mmejiendea wenyewe, mnafanya mazoezi. Wanaume wamepungua duniani, sio wanaume tu kwa maana ya jinsia, wanaume wenye akili ya kianaume na wanaume wenye uchungu, wenye kujua majukumu ya kianaume wanazidi kupotea. Sasa hivi unaweza kukuta mwanaume analia kabisa, hajanigawia hela yake ya mshahara, hajanigawia hela yake ya mshahara. Wewe mwanaume wewe unalilia mshahara wa mke wako, mwanaume wewe. Mtu mmoja siku moja akaniambia, mwambie mshirika wako nitampiga vibao mimi. Ananisindikiza nalia. Nilikwambia nikatie mshahara niwatumie wazazi wangu, hawajanitumia. Hawajanitumia. Sasa yule mama anapanda kwenye gari anaona ile jamaa chini linalia. Anasema ananifanya watu wanielewe nimemfanyaje huyu. Mimi nitakuja nimkung'ute huyu. Yaani mwanaume analilia mshahara wa mke wake anasema nipatie na mimi niwatumie wazazi wangu kidogo. Ndaelewekeje? Sasa hawajaishia hapo, wameamua kuolewa kabisa. Ile ile faida unayopata wewe ya kusema baba hela ya chumvi imeisha, na yeye aseme hela ya chumvi imeisha. Wanaona maisha yanakuwa rahisi. Na orodha inaonyesha kwamba wanaume wanaokimbia kuitwa wanaume ili waitwe wanawake ni kubwa kuliko wanawake wanaokimbia wanawake kuitwa wanaume. Kwa hiyo wanaume wanapenda zaidi wanaume. Yaani hiyo hali ya kudekadeka hiyo wanaipenda kweli. Ile ya kusema vocha. Wanapenda. Kwa hiyo sasa hivi maana yake nyinyi mabinti unaweza kumuona handsome mmoja hapo unampenda, unaanza kupalua palua chini, kumbe naye anapalua chini hivyo hivyo. Hili ni janga. Alafu na wadada wenyewe tuliona nyinyi ndio wengi mnaomba maombi madogo madogo. Subiri yako mtakipata cha mtema kuni. Na hamtaki kusikiliza, mimi bwana atakaponiambia hivyo hivyo. Unajua tulikutanaga mjini hapo. Umemwona tukafunga mkanda nafanya hivi. Wewe umesema nimepata handsome boy. Kumbe sio handsome boy, ni handsome girl. Hali ni mbaya. Hawa nao wanazuia. Janga la kwanza nimesema idadi ya wanaume inafanya nini? Inapungua. Kitu ambacho ni hatari. Kwa sababu mpaka sasa utafiti unaonyesha wanawake wako wengi sana ukilinganisha na wanaume. Sasa hawa waliobaki Ibilisi anawapiga. Waishe. Na waelewe thamani ya mwanaume ni kubwa. Thamani ya mwanaume sio jinsia yake, ni kile alichowekeza Mungu kichwani kwake. Ndio maana hapa hata muwe 300 wanawake, mnahitaji mwanaume mmoja tu kuwaongoza na mtajiona salama. Nawaambia twendeni. Bwana pale pana kibaka anatuambia twendeni, ametangulia mbele. Wote tuna mwanaume twende.
Ukaona hapa nina mwanaume hapa, kwa sababu Mungu ameweka utawala kwa wanaume. Halo, unanielewa? Kundi la tatu linaitwa bisexual. Bisexual. Hili kundi la tatu hili linaanzia na B, bisexual. Kundi hili maana yake hivi, ni wale watu ambao ni mwanaume ameoa mke wake au mwanamke ameolewa na mume wake. Sawa, wameoana. Mr. and Mrs. hao. Lakini wakati huo huo mwanaume huyu ana mwanaume mwingine huko nje ambaye na yeye ni mume wake, na huyu mwanamke na yeye ana mwanamke mwingine anamuita mume wake. Mmeliona hilo kundi? Mmelielewa vizuri hili kundi la tatu? Bisexual. Watu wawili wanaishi kwenye ndoa lakini bado hawafurahiani na hawatoshani. Huyu mwanaume ana mwanaume mwingine huko na huyu mwanamke ana mwanamke mwenzake wanayesagana huko. Kwa hiyo mkirudi hapa ni kama mko pamoja ili mtafute mtoto kama atapatikana, lakini hakuna mahusiano na upendo ule wa dhati haupo, kwa sababu hatoshewi na wewe mwanamke, mwanaume, mwanamke ana mwanamke mwenzie kule, na huyu mwanaume hatoshewi na wewe, ana mwanaume mwingine huko. Ama yeye anaenda kuwa mume wa huyo mwanaume, ama huyo mwanaume anakuwa mume wake. Hivi tunavyosema haya yapo, haya tunasema haya yapo, na yamepenya penya, yamepenya penya, hakuna mahali pamebaki salama. Hao wanaitwa bisexual. Kundi la nne wanaita transgender au wanaita transgender hawa, yani wale ambao hawa ni wale wanaojifanyia surgery, aondoe jinsia aliyozaliwa nayo abandike nyingine. Kama ni mwanaume anasema kwani kazi ya kuvaa hereni siwezi, naomba mnifanyie operation, mtoe uume, wanatoa, bandikeni uke, wanabandika. Mwanaume anasema kwani nami kunguruma siwezi, toeni uke weke wanaume. Na tayari hawa madaktari wabobevu duniani wanaojifanya wenye hekima wameshaweza hizo operation, kumbadilisha mwanaume awe mwanamke na kumbadilisha mwanamke awe mwanaume. Transgender wanaita au transsexual. Yaani mtu anachukia wanawake, anasema heri niwe mwanaume. Mtu anachukia wanaume, anasema heri niwe mwanamke. Hilo ni kundi la nne. Kundi la tano wanaita queer, linawakilishwa na hiyo Q ya kiulizo hiyo. Na maana yake ni maswali hivyo. Hii ni kundi ambao hawataki utambulisho wowote. Yaani hataki muelewe kama yeye ni mwanamke, hataki muelewe kama yeye ni mwanaume. Yuko neutral. Sasa tutapata kazi, maana vyoo vyote vinavyojengwa ni vya ladies and gentlemen. Sasa Yesu sijui tuandike sketi na blouse pamoja na suruali. Kwa sababu ataingia wapi? Ataingia kwenye red au ataingia kwenye gentleman? Wapo na wapo. Kama mwanamke inakuwa kama jikedume fulani hivi. Kama mwanaume unaona mwanaume lakini sio mwanaume, muone kama mwanamke. Hataki ieleweke yeye yuko group gani. Hilo ni kundi la tano. Mmeelewa hatari iliyopo? Mmeiona hiyo hatari? Kuna mtu ambaye hajaelewa katika makundi hayo matano. Maana leo naongea sirudii tena. Sasa tunaenda kwenye utekelezaji, kwenye kujihami, kwenye kupambana jinsi gani tufanye. Kuna mtu ana jambo la kueleza kuhusu hilo, ana swali mahali hajaelewa katika hayo makundi matano. Narudia tena kwa haraka. Kundi la kwanza wanaita lesbian. Hawa ni mwanamke kwa mwanamke kusagana na wanaoana, lesbian hao. Kundi la pili tumesema gay. Hawa ni mwanaume na mwanaume wanaoana. Ndio huu ndio hasa wanaochukua jina la ushoga hawa. Huo ndio ushoga kabisa. Kundi la tatu wanaita bisexual. Bisexual. Bisexual ni kitendo cha mwanaume ambaye ameoa mke wake lakini ana mtu wake huku mwingine nje. Na mwanamke ameolewa lakini ana mwanamke wake mwingine anamfanya mwanaume. Anamfanya kama mwanaume wake. Kundi la nne tumesema transgender. Hawa ni wale wanaobadilisha viungo vyao. Kama alikuwa mwanamke anabadilisha kwa mwanaume, kama alikuwa mwanaume anabadilisha kwa mwanamke. Kundi la tano queer, hawa hawana utambulisho. Hawataki waelewe wao ni jinsia gani. Kwa hiyo hao ndio wanaounda jamii inayoitwa ushoga. Ushoga. Kwa sasa tofauti na zamani tulipokuwa tunajua ushoga, tulikuwa tunajua kama hawa tu. Wanaume na wanaume hao, au mwanaume kumtumia mwanamke kinyume na maumbile. Maana naye hiyo ni gay hiyo. Hivyo ni branch tu. Lakini sasa ushoga umebeba jina kubwa. Umebeba jina kubwa. Manake tuombe kwa sababu watoto wetu wa kike wanaweza wasiolewe na mwanaume tukapata wajukuu. Ataolewa na mwanamke mwenzake. Anakuja anakuletea mkwe mwanamke mwenzie. Nimeolewa na huyu.
Unashangaa mbona wote wana heleni? Hatu nimemfanya wewe awe mume wangu. Unaona? Tuombe Mungu atusaidie. Kuna siku mwanamume kama tusipoomba, kijana wako atakuletea mke wake mwanaume mwenzie. Atakuletea mke wake mwanaume mwenzio. Sasa hayo tuombe tusiombe, kuna siku mwanao atakataa jinsia yake, atakataa utambulisho kwamba Yesu mwanaume wala Yesu mwanamke. Tuombe isitokee, lakini kuna siku kuna mtoto wako atahamisha. Ulijivunia nimemzaa mtoto wa kiume, kumbe yeye ana hasira na kuwa wa kiume, anataka awe wa kike. Unatangaza huko na mtoto wa kiume wa kike, kumbe yeye huko ni wa kiume. Wale ambao mmefuatilia tukio la Geita, yule mfanyakazi wa Geita Gold wanapomzika alikuwa ni mwanamke, lakini wametumia jinsia ya kiume hizi wanavyomtambulisha. Baada ya kutumia she wametumia, na baba anasema nilionya huyu mtoto nilishindwa. Watu wamepata hasira wamemchinja huyo. Na juzi tuliomba kwamba tuiombee nchi yetu, inataka kufitinishwa vibaya. Kwa sababu wao wanaofanya ushoga hapa wanaripoti huko nje kwamba Tanzania inagoma, inakiuka haki za binadamu. Ili sisi watujie juu. Na nitazungumza mbele kidogo ili muelewe. Wale watu wa diaspora wa Tanzania wanaoishi nchi nyingine ugenini huko wanaandamana. Japo kwa baadhi ya mashoga hapa, baadhi ya watu wa makundi haya matano matano wengine wamekimbia hapa nchini. Na sio kitu kirahisi kama tunavyosema. Na kimelikuta kanisa liko hoi. Kimelikuta kanisa limepoa. Tulipitia tukasema hivi. Tukapitia tukasema hivi baada ya kuangalia hayo makundi. Tukasema aina tatu za watu duniani ambao wako na kwenye hatari ya makundi haya. Tukasema ni mastaa wote. Mastaa duniani, watu ambao wameshakuwa na majina. Lakini tukasema wanasiasa na watawala wengi duniani wamo humo. Wameolewa wengine na wanaume, wakati na wao ni wanaume. Viongozi mbalimbali wa dini na makanisa mengine makubwa tulipitia tukaona makanisa makubwa karibu yaliyotangulia kuwepo kabla ya makanisa ya Kipentekoste karibu yote yamesaini mkataba wa kukubali ushoga. Yote unayoyajua wewe yamesaini. Hawana maneno ya kusema. Hata kama utamkuta wa huku anaongea ongea, au huku ataongea ongea huku, lakini huko baba zake alikotokea wamesaini. Wamekubaliana kwamba sawa ipite. Vatican wamekubali. Kwa hiyo hali ni ngumu hiyo. Rangi za watu hawana bidhaa zao. Rangi wanatumia rangi kama sita hivi, lakini ni zile wanaita upinde wa nini zile? Kwa lugha ya Kizungu wanaitaje? Elbow. Rainbow. Ndio hiyo hiyo. Ndio wanaitumia. Mna rangi nyingi mle. Mna nyekundu, mna orange, mna njano, mna kijani, mna blue, mna purple, papo au pinki. Mimi sina rangi. Kichwani mimi kuna nyeusi na nyekundu na nyeupe. Lakini hizi zingine ukiniambia purple, pinki, mimi unanichanganya mimi. Sijui pinki manjano, pinki blue. Hiyo mimi sijui. Lakini rangi zao ndio hizo. Bidhaa zao, wana bidhaa nyingi tu. Vingine vile vibegi vya kuvaa mkononi, yako mabegi ya mgongoni, mabegi ya kike, mabegi ya madaftari ya kubebea yenye rangi hizo. Muwe na tahadhari mnaponunua rangi, utapigwa mjini. Kamba za viatu zinaweza kazi na rangi hizo. Koleza kabisa mpaka naanza unaona sasa huyu mwanaume mbona inazidi sana. Lakini mwingine kwa kuonekana kwa macho kwa wanawake ni ile tuliyosema mtu anaonekana ni mwanamke lakini hana utambulisho unaoonyesha huyu ni mwanamke. Hata huyo aliyemuua huko ukimwangalia tu unashtuka, huyu mwanamke wa namna gani? Lakini mwingine ni baadhi ya matendo. Kuna wanawake wengine wanaweza wakiwa na wewe wanakutendea matendo ambayo haya matendo ni ya kiume. Umenielewa? Yaani ukiwa jirani yake matendo anayekutendea ni ya nini? Ya kiume, maana kupapasa papasa. Sasa wanawake hawajaumbwa papasa na wanawake na wanaume na wanawake wenzao. Maeneo mengine sio ambayo unaeleweka. Katika Kumbukumbu la Torati mathalan 22 mstari wa 5. Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5 imesema hivi: mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume na mwanaume asivae mavazi yampasayo mwanamke. Imesema haijasema? Hilo andiko lina mamlaka halina?
Sasa angalia mnavyoruka sarakasi nyinyi leo. Hiyo ilikuwa Agano la Kale. Unajua yale mavazi ni nini? Sawa, naelewa iko kanuni ya magano. Kanuni ya magano inataka ubainishe Agano la Kale na Agano Jipya. Lakini ukweli uko pale pale ya kwamba katika jamii yote kwa muktadha wa andiko hili lazima pawe pana nguo zinaitwa za wanawake na nguo za nani? Katika utamaduni wote. Ulaya wana utamaduni wao, wanaposoma hilo andiko wana utamaduni wao, wanawake wanavaaje na wanaume wanavaa namna gani. Na sisi hapa Afrika hususan Tanzania, na sisi tuna utamaduni wetu kwamba haya ni mavazi ya kiume na haya ni mavazi ya nini? Ya kike. Ili andiko limepuuzwa halijapuuzwa? Ili andiko limepuuzwa halijapuuzwa? Limepuuzwa. Badala yake ni mbadala. Zilianza suruali za kike za kike. Sasa hivi hata jinsi lako kilisahau unalikuta mke wako amelibeba. Na anatembea. Kwani uongo? Majinsi ya kiume yavaliwi. Lakini ulianza mdogo mdogo, hii ni ya kike. Baadaye ikabebwa ya kiume. Sasa ukipita kila mtu. Limepuuzwa hilo. Litakiwa tu litafsiriwe katika eneo letu. Lakini Waswahili anasema hivi, nchi fulani nilienda, mwanamke na mwanaume wote wanavaa sketi, wao wanajuana. Ya mwanaume itakuwa ina kalinda fulani hapa, alafu la mwanaume linashuka moja kwa moja. Kwenye nchi yao wao wanafahamiana. Tuongelee hapa. Huu uhalifu kwa maneno ya Mungu tunaoendelea nao ndio unaotufikisha hapa. Ndio unaofikisha mwanamke aone atosheki na mwanamke, mwanaume wake anataka mwanamke mwingine. Ndio unaotufikisha kwa mwanaume bado pamoja na kwamba ameoa anataka na yeye awe mwanamke. Sivyo maandiko yanachosema. Kwa hiyo kama tunataka kanisa tuponye kizazi hiki, turudi kwenye mamlaka ya maandiko. Jamani, amini. Hakuna kitu Biblia haijasema. Nimesema kiposho kidogo tu hicho. Kidogo. Niliwaambia asubuhi, mimi pale kwangu ninaingia kesi sasa ya kununua taa. Nimeshapigia hesabu, nadaiwa taa za hela nyingi sana na ni gharama. Lakini kwa sababu ya uzembe ilizima taa moja, nikaambia imezima, nikasema patamulikwa na za kule. Ikaja ikazima na nyingine, itamulika ya kule, simebaki ya kule. Ikazima nyingine, hiyo iko nyuma, kwanza inamulikiaga nyingine haimulikii mimi. Matokeo yake naona idadi ya taa zinazozima zimeongezeka na ni za bei. Kwa hiyo itanigharimu. Kumbe ningewahi ile moja iliyozima, ile iliyoungua moja nikaibadilisha hapa, ningekuwa sina gharama kubwa. Lakini sasa labda nikachukua vitaa hivi vya 2000 vinavyoungua kesho. Kama nataka taa standard za 10,000 na kitu, itanigharimu. Lakini kwa sababu ya uzembe, inazima taa moja unaacha, inazima ya pili, itazima ya tatu. Hata gari hivi kwenye magari mnajua, gari likiharibika kitu kimoja kama utengenezi, itaenda tu. Kama ulivyokuwa wewe ukisikia malaria ina nani unasema kunywa maji, ndio Kiswahili cha sasa hivi. Kunywa maji, utabugia maji mpaka utakuwa kama chura. Lakini malaria iko pale pale. Kunywa maji, kile unamuuliza maji. Sasa siku unaenda hospitali wanabeba tu. Mpaka naona sheni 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 imepanda kichwani. Kumbe ulikuwa unaambiwa kunywa maji, ungewahi mapema upime uone una malaria mbili ingetibika. Sasa ndio sisi. Kadri unavyohalifu kitu kimoja, ukahalifu kitu kingine, giza linazidi kuongezeka. Giza linazidi kuongezeka. Na wateule mko hivi, mnahalifu kitu kimoja baada ya kingine, kimoja baada ya kingine. Sasa kwenye mamlaka ya maandiko tunayaona yanaongelea kuhusu kuoa, kwamba ni mume na mke, Mathayo 19 mstari wa 4 hadi wa 5 yanaongelea kuhusu kuoa. Mathayo 19 mstari wa 4 hadi wa 5 kwamba ni mume na mke. Na Marko 10:6 hadi 7, ina Marko 10:6 hadi 7 ni mume na mke. Lakini maandiko haya ya kwenye mamlaka yake inakataza masuala ya kujamiana watu wa jinsia moja katika Lawi 20:13. Lawi 20:13 inakataza. Hayo ni mamlaka ya maandiko. Katika maandiko haya inaonyesha watu waliofanya hivyo waliwahi kupigwa. Warumi 1 mstari wa 21 hadi 28. Warumi sura ya kwanza mstari wa 21 hadi 28.
Watu waliofanya mambo kama haya ya lesbian, mambo ya bisexual, mambo ya gay, mambo ya transgender walipigwa. Maandiko yako dhahiri kabisa, wakabadilisha matumizi yao ya asili katika Rumi 1:21 hadi 28. Katika maandiko haya inasema katika Mwanzo sura ya 2 mstari wa kwanza, Mungu kila alichokifanya aliona ni chema. Kwa sababu Mungu alikufanya aliona ni vema wewe mwanaume, ni vema wewe mwanamke, wewe unamsaisha. Sasa kuto kuyapa mamlaka maandiko ndio kumetufikisha. Kwa hiyo jambo la kwanza kanisa lifanye, lirudi liyape maandiko mamlaka yake inayostahili. Kama sehemu inahitaji tafsiri, twende kwenye tafsiri alafu tusimame. Tumepuuza vitu vingi. Sasa hizi mmesikia Kenya huko watu wamefunga ili ukifa ndio kamuone Yesu. Ni kupuuza maandiko. Alafu jamaa mwenyewe aliyoagiza kufunga yuko hotelini mzima na amekutwa na pesa ya kutosha nono, kwa sababu wale wanaokufa walikuwa wanatoa viungo vyao, baadhi ya viungo wanauza. Uganda watu wanachapa ili wapokee baraka. Nyinyi nani alikwambia baraka zinapatikana kwa kuchapa? Utatandikwa mpaka ukome. Na kiboko hicho cha anatumia kwa wazee na kwa watoto hicho hicho. Ni upuuzaji wa maandiko. Watu walikufa Arusha kwa sababu ya kukanyaga mafuta. Foleni wananyang'anyana mafuta. Wakakanyagana wakafa. Serikali kaangalia, huyu mtumishi tumfunge, tumwache, ni ujinga wao. Nani alikwambia mpaka ukakanyaga mafuta? Kakanyaga nyumbani kwako. Kama ni mafuta ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakanyaga. Tena maandiko yanalaani kumkanyaga na kumfanyia jeuri Roho wa nini? Wa neema, kwa sababu mafuta ni mfano wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo maandiko yanapuuzwa tu. Matatizo yake ndio haya tunayoyaona sasa. Lazima turudi kwenye mamlaka ya maandiko, tuelewe kile Biblia imesema kinatakiwa kifuatwe. Kisipofuatwa tumekwisha. Lakini jambo la pili ambalo kanisa linatakiwa kufanya, wanandoa warudi katika agano lao la ndoa. Na hapa mnisikilize, wanaume kwa wanawake. Hili janga wanandoa tuna sehemu panaonekana kumezuka kukinainiana, kumezuka ndoa mbovu zisizoleta mvuto kwa wengine kuzitamani. Yaani mtu anaangalia anasema kama ndoa ni hii, heri nimuite rafiki yangu tusagane tu. Mtu anaangalia kama ni mke ni huyu, heri nishinde na wanaume wengine. Mtu anaangalia kama mume ndio huyu, heri nitafute mwanamke mwingine anifanyie matendo ambayo mwanaume angefanya, maisha yaendelee. Lazima wanandoa turudi katika